Mwanamke atengeza mayai na mwanamume huwa ana mbegu.
Aha. Mhm.
Mbegu ni zile sperms na mwanamke ana ovum, yani kwa kimombo ile yai laitwa ovum.
Mhm. Okay. Yai. Mhm.
Halafu hii mbegu na pamoja na spermatozoa ama ile tembe yai ikipambana ndio huwa mtoto.
Mm.
Mahali gani mtoto atengezwa katika kizazi cha mwanamke? Mwanamke ana kizazi kisha ana mirija miwili upande wa kulia na upande wa kushoto.
Mm, mhm.
Halafu ana sehemu kuna mayai.
Mm.
Sasa yategemea atatoa yai upande wa kulia ama yai upande wa kushoto. Aweza kutoa hata mayai zaidi ya mawili au zaidi ya moja.
Ah. Mhm. Mhm.
Sasa kama juzi nafikiri Mariam umeona mwanamke amezaa watoto 10. Yule alitoa mayai 10.
Mm. Eh, mashallah.
Sasa na yule mwanamume akitoa zile mbegu huwa ni nyingi. Sasa akipambana na mayai 10 yataaguliwa 10.
Ah. Yanat. Mm.
Lao angekuwa ana mayai 20, subhana, yalotoka angeagua watoto 20.
Yalotoka. Eh, subhanallah.
Mwenyezi Mungu mwenyewe atakashukuriwe sana, ni mkubwa subhanallah.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Maana kila mmoja alimuombea dua na mpaka leo yule mwanamke twamuombea dua.
Mm.
Mimi ni mmoja nilishangaa kweli, na amezaa normal, hakufanyiwa upasuaji.
Mm. Mm, mashallah.
Hii ni katika manake kazi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua.
Utenda kazi wake, naam.
Hapa siku hizi ukiwa na watoto pacha tu wawili tu, kijembe moja kwa moja without questioning.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini yule alizaa na tumemuona kabla hajazaa tumbo liko hali gani, akaanguka mtoto wake maskini mdogo wa miaka 6, jaribu kumuinua, kisichana kizuri, kumbe ndio yuanza maumivu na kenda kazaa.
Maskini. Mm. Maumivu na uchungu.
Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia, thumma sabila yasara, akawapitisha wote 10 kwa njia hiyo hiyo kwa urahisi, wako hai na mama yao yuko hai.
Mm. Mm.
Subhanallah, tumsifuni Allah subhanahu wa ta'ala na tumtukuzeni inshallah.
Mm, kabisa.
Naam, sasa mama hushika mimba wakati lile yai likiteremka kuja kwenye mrija.
Mm.
Lile yai huwa latafuta mbegu.
Naam.
Sasa likipata mbegu ndio huwa mtoto, launganisha lawa mtoto. Na likikosa mbegu basi huteremka likapasuka likawa ndio hedhi.
Mm. Mhm.
Sasa lile yai ambalo litapasuka liwe hedhi huwa ndio ukuaji wa binadamu, utengezaji wa mwanadamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbegu ya mwanamume huwa ana mbegu nyingi, milioni na mamilioni. Lakini pengine akitoa mwanamke mayai kulingana na idadi ya mayai ndio atayagua, yataaguliwa.
Mm. Mhm.
Na mayai hayo watoto watakaa pale pale kwenye kizazi ambacho kitabeba mmoja, wawili, watatu, wanne na hali kadhalika.